Leo ni siku ya muhimu sana hapa TPRI. Leo tuna hii sherehe yetu ndogo ya uzinduzi wa Baraza la Wafanyakazi la TPRI kwa kipindi cha miaka 3 ijayo kuanzia mwaka huu wa 2020 mpaka 2023. Wote tunaelewa kabisa umuhimu wa baraza la wafanyakazi, na tunajua kwamba swala la baraza la wafanyakazi liko kisheria na pia kanuni za sheria zilizotunga taasisi hizo. Na kwa nini tunakuwa na mabaraza ya wafanyakazi? Tunajua kwamba sasa hivi uongozi wa pamoja ndio sera ya nchi. Kwa hiyo kwa kuwa na baraza la wafanyakazi inafanya kila mfanyakazi kuweza kushiriki kwenye uongozi, kwa sababu unapotoa maoni yako, unapotoa mawazo yako, afya yanakwenda kwenye baraza la wafanyakazi, unakuwa kwa njia moja au nyingine umechangia katika kuongoza taasisi yako. Kwa hiyo baraza ni njia mojawapo ya kumfanya kwamba kila mmoja contribute au achangie kwenye kuongoza taasisi husika. Kwa hiyo linamshirikisha kila mfanyakazi. Kwa kuanzia kwenye ngazi ya kitengo, unakwenda kwenye ngazi ya idara, kwenye mkutano wa wafanyakazi wote na kadhalika. Kwa hiyo wewe kama una hoja yako ukakaa kimya, basi utakuwa hujashiriki kwenye uongozi wa taasisi, lakini kwa kupitia baraza hoja zako zinafika kwenye ngazi husika, na kwa njia moja au nyingine unakuwa na wewe umekuwa na uongozi shirikishi. Na baraza pia ni kiungo kati ya management na wafanyakazi wengine. Management tunajua kwamba ndio watawala, lakini baraza sasa inakuwa ni kiungo kati ya watawala pamoja na wafanyakazi wengine, ambapo baada ya baraza sasa maamuzi hayo hupelekwa kwenye ngazi zingine za juu kama bodi, wizara na kadhalika. Kwa hiyo baraza ni kitu cha muhimu sana na kinatakiwa kiheshimiwe, na mawazo ya wafanyakazi kabla ya kwenda ngazi za juu ni lazima zipitie kwenye baraza, na TPRI imekuwa ikifanya hivyo tangu hapo na tutaendelea kufanya hivyo, kwani ndio sheria inavyoelekeza na kila mfanyakazi ajisikie kwamba ni sehemu ya TPRI.
TPRI ilianzishwa kwa sheria ya Bunge la Jamhuri ya Muungano namba 79 ya mwaka 1978. Lengo kuu ilikuwa ni kufanya utafiti kuhusiana na viuatilifu vya kudhibiti visumbufu. Hata hivyo, ndugu mgeni rasmi, katika siku hizi za karibuni taasisi hii imepitishiwa sheria mpya ambayo inajulikana kama Sheria ya Afya ya Mimea namba 2 ya mwaka 2020. Sheria ambayo itapelekea taasisi kubadilishwa kuwa mamlaka, hivyo kuunda chombo kitakachojulikana kama TAFA, yaani Tanzania Pesticides and Plant Health Authority. Chombo hiki kitaiongezea mamlaka undwa nguvu zaidi katika kutekeleza majukumu yake. Uanzishwaji wa Baraza la Wafanyakazi. Baraza la Wafanyakazi liko kisheria kwa mujibu wa utekelezaji wa sera ya ushirikishwaji wa wafanyakazi katika uongozi wa pamoja, pamoja na kazi kulingana na kanuni zifuatazo. Sheria ya majadiliano ya pamoja katika utumishi wa umma namba 19 ya mwaka 2003 na kanuni zake za mwaka 2005, Sheria ya ajira na mahusiano kazini namba 6 ya mwaka 2004 kifungu cha 73 kipengele cha kwanza hadi cha tatu, Public Service Scheme ya 2003 kanuni ya 64 na sheria ya utumishi wa umma namba 8 ya mwaka 2002, kanuni ya 108 ya kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2003. Baraza la Wafanyakazi la TPRI linaundwa kwa wajumbe wafuatao. Kwanza, mkurugenzi mkuu wa taasisi. Pili, wakuu wa idara, vitengo na sehemu zinazojitegemea. Tatu, wajumbe wote wa halmashauri ya RAU. Nne, wajumbe wote wa menejimenti ya utendaji. Tano, wawakilishi kutoka RAU kanda. Sita, wajumbe wa kuchaguliwa kutoka kila idara, na kufanya jumla ya idadi ya wajumbe 38. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, baraza lililomaliza muda wake liliweza kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi mkubwa na kuiletea taasisi sifa nyingi ndani ya wizara, taifa na kimataifa. Baadhi ya mafanikio hayo ni kama ifuatavyo. Moja, kufanikisha kufanyika kwa makongamano mawili, moja la kitaifa na lingine la kimataifa, kuhusiana na matumizi sahihi na salama ya viuatilifu na bioanuwai husika. Namba 2, kufanikisha ununuzi wa mashine mpya na za kiwango cha juu za maabara GC na HPLC kwa ajili ya kuchambua na kuhakiki ubora wa viuatilifu ili kuwapatia wakulima viuatilifu vilivyo bora, hivyo kukuza kilimo. Namba 3, manunuzi ya vitendea kazi yakiwemo magari mawili mapya. La kwanza ni Toyota Land Cruiser Prado na Toyota Pickup Double Cabin kwa ajili ya kazi za utafiti na ukaguzi. Namba 4, maboresho ya miundombinu ya taasisi ikiwa ni pamoja na A, ukarabati wa maabara za uchambuzi za viuatilifu zilizoko kwenye kitengo cha PEP, ukarabati wa majengo na maabara zilizoko kwenye kitengo cha PPD, ukarabati wa nyumba 10 za wafanyakazi zilizoko TPRI headquarters. Namba 5, kufanikisha utoaji wa mafunzo kwa wakulima, maafisa ugani, viongozi wa serikali, wakuu wa wilaya kuhusu utambuzi, madhara na udhibiti wa visumbufu vya mazao vikiwemo visumbufu vamizi, mfano fall armyworm, kiwavijeshi vamizi na kantangaze kwa kutumia njia husishi, hivyo kuongeza tija katika uzalishaji wa mazao. Mafunzo yaliendeshwa takribani wilaya zote za Tanzania. Namba 6, kufanikisha ufuatiliaji na ukaguzi wa maduka na wauzaji wa viuatilifu takribani nchi nzima, hususan katika A, nyanda za juu kusini katika mikoa ya Ruvuma, Songwe, Katavi, Mbeya na maeneo mengine. B, kanda ya Ziwa Victoria katika mikoa ya Shinyanga, Simiyu na Geita. C, kanda ya Mashariki katika mikoa ya Pwani, Dar es Salaam na Morogoro, na kanda ya Kaskazini katika mikoa ya Kilimanjaro, Tanga na Manyara. Namba 7, taasisi pia ilifanikiwa kutoa mafunzo kwa njia ya WIMA, yani outreach program, na yale ya PM2 kwa wakulima na wadau wapatao 1094. Namba 8, kufanikisha ukusanyaji wa mbegu za asili za mazao zipatazo 1239 na pia ukusanyaji wa sampuli kavu za mimea ya asili ambazo ni 1523. Pamoja sampuli hizi zimehifadhiwa katika maabara husika hapa TPRI. Namba 9, kuanzishwa kwa mfumo wa malipo wa ATMIS ambao unarahisisha masuala ya usajili kwa wafanyabiashara na viuatilifu kwa wakulima. Namba 10, taasisi ya TPRI imeunganishwa kwenye mfumo wa mawasiliano kwa namba maalum ambayo ni 0800110031 bila malipo ili kutoa elimu na ushauri kuhusu matumizi sahihi ya viuatilifu kwa wakulima na wadau mbalimbali. Namba 11, taasisi imeanzisha chaneli mahususi ya kimtandao kupitia YouTube ambayo ni TPRI Habari TV kwa ajili ya kutoa habari kwa wadau mbalimbali. Namba 12, baraza pia linaendelea kusimamia mchakato wa ithibati za maabara za TPRI, yaani laboratory accreditation, ili ziweze kufanya kazi kwa ubora na kutoa majibu yatakayokubalika kimataifa. Hitimisho. Mgeni rasmi, kama tulivyokwisha eleza kwenye utangulizi, ni kwamba taasisi ya TPRI iko kwenye mpito, yani transition period wa kuundwa mamlaka itakayoitwa Tanzania Pesticides and Plant Health Authority. Sheria imepita na kusainiwa na Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Mamlaka hii itakuwa na jukumu la kusimamia shughuli zote za viuatilifu na afya ya mimea Tanzania. Kinachosubiriwa ni uzinduzi wa mamlaka hii TAFA, kuundwa kwa bodi ya wakurugenzi, Kutengeneza kanuni za utekelezaji wa sheria, muundo wa utumishi na sera mbalimbali kwa ajili ya kuendesha chombo hiki. Ni matumaini na matarajio yetu kuwa baraza hili jipya la wafanyakazi litasaidia taasisi kuelekea kwenye utekelezaji wa sheria mpya chini ya TAFA. Pia changamoto mbalimbali za kiutendaji na kimaslahi zilizokuwa zinatukabili TPRI zitapunguzwa kwa sehemu kubwa na mamlaka mpya. Kwetu sisi hii ni fursa kubwa ya kimkakati itakayosaidia kuboresha sekta ya kilimo Tanzania kwa maendeleo ya viwanda.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuendelea kuburudika, kupata elimu na taarifa muhimu kutoka Taasisi ya Utafiti wa Viuatilifu katika Ukanda wa Kitropiki TPRI.